Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Nimesimama mbele yako kukuambia kwamba Yesu anaweza. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya kuanzia saa 5 mpaka saa 7. Kwa kweli tunamuona Mungu. Tunamuona Mungu kabisa. Kwa hivyo nilikuwa nakukaribisha tu, usiache kufika kwenye ibada hii ya maombi na maombezi. Si ya watu fulani, labda ulivyosikia tangazo ukasema labda ni kwa ajili ya watu gani, lakini mimi nikutangazia kwamba haya maombi ni kwa ajili yako wewe mwenyewe unaniangalia, kwamba tunahitaji kumtaka Mungu na nguvu zake. Njoo tumtake Mungu na nguvu zake. Tuone uweza wa Mungu utendao kazi ndani ya maisha yetu. Katika kipindi cha saa 5 mpaka saa 7, Biblia inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Tena ikasema kwamba ombeni ili furaha yenu ikapate kuwa timilifu. Hivyo basi tuko kukazana kabisa kumwomba Mungu ili furaha yetu ipate kuwa timilifu. Kuna vitu vingi ambavyo havijakaa sawa katika maisha yetu. Yamkini mwenzangu kwako imekaa vizuri, lakini niseme hivi, wekeza basi. Wekeza maombi. Amina, wekeza maombi. Na nakwambia hautajuta. Tukusanyike pamoja ili litimie lile neno la kwamba furaha yetu inakuwa timilifu katika kila unalolipitia. Usilidharau ukaona tu la kawaida. Hapana, tuje tumwambie Mungu. Basi hata kama mwenzangu huna shida yoyote, omba kwa ajili ya mwili wa Kristo, omba kwa ajili ya kanisa, ili Mungu awepo katika utimilifu wake. Mungu awatunze sana. Karibu sana saa 5 mpaka saa 7. Karibu sana. Mungu akubariki mno. Amen.